Imekatika wiki tangia Zuchu aweze kuweka wazi kwamba yeye na mume wake Diamond Platnumz hawako sawa, na ni masiku kadhaa tumeweza kushuhudia Diamond Platnumz akifuta zile posti ambazo za karibuni alizokuwa amepiga na Zuchu kwenye Instagram page yake. Hapa paliwaaminisha watu ambao walikuwa hawajaamini, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanasema jamani, maybe Diamond na Zuchu wanatafuta kiki ama kutengeneza kiki ili waachie wimbo, lakini bwana, haiko hivyo mpaka kufikia muda huu, na dalili ambazo zinaonekana ni kweli kabisa yale ambayo bibie Zuhura aliyasema yametoka moyoni mwake na akili timamu kabisa imeandika vitu vile. Sasa Diamond ameonekana kukusanya baadhi ya watu zake wa karibu anaoheshimiana nao kuweza kumsaidia kuweza kumrudisha Zuchu na kuomba msamaha kwa mke wake, kwa sababu Diamond kwa Zuchu wamekwisha oana, si tu mwanamke wa pembeni bali ni mke halali kabisa, na sisi wote kama mashabiki tunafahamu na wao wenyewe pia wameshalithibitisha hilo. So kwa hili ambalo limetokea, Diamond mwanzoni alikuwa akilichukulia kwa kawaida, yani kwa udogo tu, alichukua labda maybe ni kama ambavyo Zuchu huwa anapandisha visukari vyake, anapandisha hasira siku mbili tatu wanawekana sawa, anarudi. Lakini kwa hili la sasa hivi limeonekana kuwa la kubwa na la utofauti sana kiasi Diamond mwenyewe anajiuliza kwamba ni nini ambacho kimemkuta Zuchu mpaka kufikia kukasirika kwa ukubwa wa namna hii. Amejaribu kumtafuta, amekuwa hapokei simu zake, hajibu text zake, WhatsApp pia amemtumia message, amekuwa akimblue tiki tu, hareply chochote, lakini pia akijaribu kwenda mpaka nyumbani kwao, basi Zuchu huwa anafunga milango yote, hamfungulii Diamond. Amejaribu kutafuta suluhu kwa namna mbalimbali za yeye binafsi kutaka kukaa na mwenzake kuzungumza, imeonekana kama bado Zuchu ana hasira na Diamond Platnumz. Sasa akajaribu kuzungumza na mama mzazi wa Zuchu ili aweze kuwapatanisha na kuwaweka sawa, lakini bado ikaonekanika Zuchu ameendelea kuwa mbishi katika hili. Sasa jambo hili Diamond Platnumz limemuumiza sana kichwa, akili yake haijatulia. Diamond hana furaha kabisa kwa kile ambacho kimetokea baina yake yeye pamoja na Zuchu. Anachokitaka yeye ni kuweza kukaa sawa ili maisha mengine yaweze kuendelea.